Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Bwana, mambo ni mazito kweli kweli bwana, mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana anakuja kutoa kolabo, na hii ni habari ambayo ameitoa yeye mwenyewe, ameiannounce kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Ni kwamba Harmonize bwana ameweka wazi kwamba anakuja na kolabo na moja kati ya wasanii ambao ni wakali kutoka Marekani. Ni msanii kijana sana, na huyu ni msanii ambaye nataka nikupe historia fupi tu kuhusiana na msanii huyu. Ni moja kati ya wasanii ambao hata mimi mwenyewe pia wakati bado nasoma nilikuwa namkubali sana. Na huyu jamaa bwana, ni ukisikia gangster basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba katika moja kati ya magangster rappers kutoka Marekani basi huyu hapa ni mmoja wapo. Yani hilo swala ni halina ubishi, yani no doubt about it. Yani hakuna kubisha kabisa. So huyu hapa anaitwa Bobby Shmurda. Bobby Shmurda ni moja kati ya wasanii ambao wameingia katika umaarufu tokea alivyotoaga hit song ya kwanza kabisa ambayo ilimuinspire. Hii ni moja kati ya song ya ngoma ambazo hata Justin Bieber aliipenda sana. Kama ulikuwa hujui ni kwamba Justin Bieber mwenyewe anamkubali huyu mshikaji kutokana na the way alivyotoaga ngoma yake ya kwanza kabisa ambayo hii ngoma inaitwa Hot Boy. Tuseme hivyo labda kwa sababu jina ambalo lililotumika hapa sio zuri sana, lakini Hot Boy ni moja kati ya track kali sana kutoka kwa Bobby Shmurda, imetoka miaka 8 iliyopita. Yeah. So tokea hii ngoma ilivyotoka bwana, kulikuwa kuna ile dance fulani hivi ambayo ilikuwa ni moja kati ya iconic dance ambazo hata Justin Bieber naye pia alikuwa anaonekana akiwa na rock nayo. So huyu Bobby Shmurda bwana alikujaga akapata kesi na akakamatwa na akafungwa. Alifungwa kwa takriban miaka kama 4 au 5 hivi jela, na kitu ambacho kilichomfanya yeye afungwe miaka hiyo ni kwamba hakukubali kusnitch, yani hakukubali kutaja watu, kwa sababu maaskari wa huko Marekani walikuwa wanataka atoe ushirikiano, lakini huyu jamaa aligoma kutoa ushirikiano kwa maaskari kwa sababu angetoa ushirikiano angetoka mapema, yani kama the way ambavyo 69 alivyofanya, alitoa ushirikiano kwa maaskari and then akapunguziwa kifungo, alikaa jela kama kwa mwaka mmoja tu afu akatoka. Sasa huyu hapa yeye alitumikia yote mitano bwana, na ndo akaja kutoka mnamo mwaka jana kama sikosei, mwanzoni au mwaka juzi ile mwishoni, ndo huyu Bobby Shmurda aliachiwa kutoka gerezani, na alivyoachiwa tu alienda kupokelewa na wakina Migos, namzungumzia Quavo, Takeoff pamoja na Offset, ndio watu ambao walimpokea Bobby Shmurda kutoka gerezani. Ilikuwa ni moment kali sana na watu wengi sana kiukweli walivutiwa na the way ambavyo Bobby Shmurda alivyorudi mtaani. Ilikuwa ni moment nzuri na alipata heshima kubwa sana kutokana na kwamba jamaa hakusnitch watu ambao alitakiwa wataje huko polisi, yeye hakufanya hivyo. Hicho ni kitu ambacho marappers huko Marekani wanaheshimiwa sana kutokana na hilo, na ndio maana mpaka sasa hivi 69 haheshimiki kutokana na kwamba jamaa aliwasnitch watu ambao alikuwa anashirikiana nao kwenye uhalifu huko zamani kwa mapolisi. So kwa upande wa Bobby Shmurda yeye hakufanya hivyo, so ametoka akiwa na respect hiyo kwamba hajafanya michongo ya usnitch. So huyu jamaa bwana amekuwa akirelease track tofauti tofauti mpaka hivi karibuni amekuwa akitoa track kadhaa, lakini ngoma yake ya mwisho imetoka miezi 3 iliyopita inaitwa Gwala. Lakini huyu jamaa ngoma ambayo ilikuwa imetrend zaidi ni hiyo Hot Boys ambayo ina jumla ya views milioni 861, umeelewa? Huyu jamaa ana subscriber milioni 2.8 huko YouTube akiwa na track, akiwa ameachia video 21 tu, lakini jumla ya views ni bilioni moja nukta, na, bilioni moja na milioni 148 jumla ya views wote katika channel yake ya YouTube. Bwana, lakini pia ana track nyingine kibao kama vile inaitwa Bobby. Hii hapa ina milioni 84, milioni 28, nyingine hii hapa inaitwa Shmurny na ngoma nyingine kibao. So kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe ameannounce kwamba anakuja na ngoma collab. Hii ni international collaboration kutoka kwa msanii huyu hapo Bobby Shmurda kutoka Marekani ambayo itatoka anytime soon. So ye mwenyewe Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameposti, alafu Bobby Shmurda mwenyewe akaja akaireposti katika Insta story yake, which means kwamba it's true, it's coming. Bwana, it's coming, it's about to go down, kama wazungu wanavyosemaga kwamba Harmonize bwana anakuja na collab kati yake yeye na Bobby Shmurda, Konde Boy, featuring Bobby Shmurda. Hii ngoma bwana itafanyika wakiwa wote wako huko Los Angeles Marekani. Alafu akasema kwamba love this sound man. Alafu hapa naye pia Bobby Shmurda naye pia akaja akairepost hiyo post katika Insta story yake akasema kwamba OTW had to tap in.
with my roots, akiwa anamaanisha kwamba ameamua kufanya kazi na msanii kutoka Afrika. Bwana Bobby Shmurda amekuwa proud mwenyewe pia kufanya kazi na mmoja kati ya wasanii wakali kutoka Afrika. So page nyingi sana zimego crazy hapa Tanzania kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize amethibitisha kufanya ngoma na rapper kutoka nchini Marekani anaitwa Bobby Shmurda kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameuposti hivyo katika Insta story. Alafu rapper huyo kutoka nchini Marekani alishawahi kutamba na ngoma inaitwa Hot Boy au Shmarni na nyingine nyingi. Bwana pia amewahi kushirikishwa na rapper mtukutu zaidi duniani anayefahamika kwa jina la 69 kwenye ngoma inaitwa Stupid. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Yeah, of course Bobby Shmurda ameshawahi kufanya kazi na 69, ameshawahi kufanya kazi na wakina Migos. Huyu jamaa ni rapper mkubwa, ndio maana nimekuambia kwamba ni moja kati ya marapa wakali sana kutoka kule Marekani, lakini vile vile ukiacha tu na kwamba ni rapper mkali, vile vile ni kwamba huyu jamaa ana respect kubwa sana kule Marekani kutokana na hiyo incident ambayo nilikuwa nimekuelezea. Lakini pia vile vile kuna page nyingine hapa imekuja na yenyewe pia imeeleza kwamba star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize amekamilisha kolabo na rapper kutoka Marekani Bobby Shmurda. Harmonize amethibitisha hilo kwa kuandika kwamba Konde Boy featuring Bobby Shmurda, nimeandaa huu wimbo. Na kwa upande wa Bobby Shmurda naye pia amerepost ujumbe huo wa Harmonize kwenye Insta story yake na kuongezea maneno haya kwamba imebidi nirudi kwenye asili yangu, akiwa anamaanisha kwamba kurudi kwenye asili yake ni kwamba ameamua afanye kazi na msanii kutoka Afrika. Hawa sio wasanii weusi, kwa hiyo wote wanaamini kwamba kwao au asilia yao ni huku Tanzania, sorry, ni huku Afrika. So obviously ndio maana amesema kwamba I had to tap on my roots. So hivyo ndivyo hali ilivyo, ni kwamba kwa sasa hivi bwana, kwa watu ambao wanafuatilia Harmonize wajue tu kwamba kuna collab inatoka hivi karibuni. Sasa nataka nikwambie kitu. Nataka nikwambie kitu ambacho nimekinotice kwa Harmonize, ambapo ndo maana nimesema kwamba Harmonize anafanya mabadiliko, japokuwa sijui kama ni management ndio imefanya hivi, kwa sababu management ya Konde Gang pale bado sijainoti vizuri. Yaani sijaelewa kwamba nani hasa ambaye amesimama kusimamia vizuri huu mziki wa huyu kijana, lakini kwa upande wa mimi nikiangalia tu ni kwamba labda Harmonize mwenyewe ndo anafanya haya maamuzi, lakini katika maamuzi ambayo amekuwa akiyafanya, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakimlaumu kwamba anafanyaga maamuzi kiholela, lakini hili ni moja kati ya maamuzi sahihi sana ambayo atakuwa ameshawahi kuyafanya, kwa sababu ukizingatia ni kwamba huyu Bobby Shmurda ni moja kati ya marapa fulani hivi ambao sasa hivi watu bado wanawasikiliza, tofauti kabisa na the way ambavyo Diamond Platnumz alivyokuwa anachagua collab kutoka Marekani. Diamond amefanya collab na Rick Ross. Rick Ross ni old school, unanielewa? Kwa hiyo vijana sasa hivi kule Marekani hawamsikilizi sana Rick Ross, wanawasikiliza wakina Roddy Ricch, wanawasikiliza wakina DaBaby, wanawasikiliza watu kama vile wakina Lil Uzi Vert na wasanii wengine kibao ambao sasa hivi wanafanya vizuri. Sasa kwa upande wa Diamond, yeye alikuwa anachagua collab na watu ambao ni maveterani kama wakina Rick Ross, amefanya kazi na wakina Omarion, ni msanii ambaye ameshapotea kwenye game, umeona? Amefanya kazi na wasanii kutoka Marekani ambao tayari wamesha waste time, yani muda wao umesha go. Umeona, tofauti kidogo na Harmonize anaanza kufanya collab na Bobby Shmurda, you never know, labda anaweza akasecure collab nyingine na msanii mwingine ambaye sasa hivi ni hot zaidi pale Marekani. So hicho ndo kitu ambacho kinakuja. Hebu tuone Harmonize atafika wapi au anaelekea wapi. Weka maoni yako pia katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.